Ni Frida Martin kutoka Uhasibu TV. Leo tumefika hapa katika benki ya NBC kujua bima mbalimbali zinazotolewa na benki hii, na pia tutakutana na meneja mahusiano wa bima Bwana Jackson Kindiwiri kwa ajili ya kutupa habari zaidi au kutufundisha zaidi juu ya bima mbalimbali zinazotolewa na benki hii.
Mimi naitwa Jackson Kindikwili, ni mfanyakazi wa benki NBC. Nipo kitengo cha bima tunaita bank assurance. NBC ni kati ya benki ambayo pia tunatoa huduma za bima na tunafanya kazi na makampuni mbalimbali. Tuna makampuni kama 10 ambayo tunafanya nayo kazi. Tunazungumzia makampuni kama Jubilee, Jubilee General na Jubilee Life Assurance. Tunazungumzia Sanlam, Sanlam General na Sanlam Life. Nazungumzia Britam, nazungumzia SA Lion, nazungumzia Strategies, nazungumzia pia Heritage, lakini pia kampuni ya shirika la bima la NIC la taifa. So nipende kuwakaribisha wote wasikilizaji katika hii brief talk kuhusiana na huduma za bima za kutoka NBC. Kwa NBC tunafanya bima katika line zote kubwa mbili. Nazungumzia life line ya bima za maisha au life assurance covers, lakini pia line ya bima za kawaida au general insurance, ambapo tunazungumzia tunasema kwamba bima zote hizi zipo kwa ajili ya kusolve au kuimprove maisha ya mtu na katika shughuli zake na katika maisha yake dhidi ya vile vitu au majanga ambayo labda kwa njia moja au nyingine hajategemea kwamba yangetokea au kwamba kuyatazamia, lakini yanapotokea yanaweza kumsababisha hasara katika mali zake au pia yeye mwenyewe katika mwili wake, aidha katika kuumwa au labda kupata majanga labda kama ya kifo au kilema, kilema cha kudumu, kilema cha muda. Kwa hiyo bima zetu sasa, kama labda nikianza katika upande wa bima za general au bima za kawaida, hizi kwa kawaida tunazo bima za aina zote kama nilivyosema, ambazo zipo katika bima ambazo tunasema kwamba ni bima kwa ajili ya individual au wateja private, lakini ziko bima ambazo au bidhaa za bima ambazo zipo zikilenga makampuni au tunaziita commercial line ambazo zinalenga kama makampuni, vitu kama makampuni, NGOs, government institutions, SME companies, traders, maduka na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia nilisema before kwamba pia ziko private bima ambazo zinanuhusu mimi kama mimi as an individual, labda kama nina gari yangu au afya yangu, bima yangu moja ya afya na vitu, au bima yangu ya maisha na vitu kama hivyo. So kote kote huko kwa kupitia NBC unaweza ukazipata hizo bima na tukaziweka na kupitia matawi yetu yote nchi nzima, bima zote hizi zinaweza kupatikana. Kwa hiyo ninapozungumzia labda kusema labda kwa kifupi kwenye upande wa bima za private au bima za individual, hapa tunazungumzia bima kama za magari private, gari langu mimi binafsi au gari lako wewe mwenyewe binafsi. Kwa tunakopo kuna labda gari yako unawezaje kulikatia bima au umuhimu wa kukatia bima au ni mazingira gani gari lako linaweza likawa bima hiyo ikalinda hiyo mali yako ambayo ndo gari. Kwa hapo tunazungumzia maeneo makubwa matatu au manne. Let's say tunazungumzia gari lako endapo kama litaungua au litaibiwa, lakini pia litapata damage, ile damage aidha kama limepinduka au limegongana au limedondokewa na kitu. Kwa hiyo kuna damage ambayo ile gari itapata. Kwa mazingira kama hayo, mali yako itaweza kutengenezwa au kama nitahitaji kununuliwa jipya au marekebisho mbalimbali, labda kubadilisha baadhi ya parts au parts zimeibiwa, kwa parts zinunuliwe zifungwe upya. Kwa unajikuta basi hasara kama hizo ambazo ungeweza kuzipata, basi kwa kupitia bima unaweza ukafanyaje ukaziweza kuondokana nazo. Lakini pia ziko bima zingine tunasema kwamba upande huu wa individual, bima za afya. NBC tuna bima yetu hii moja tunaita bima ya afya salama. Ni kati ya bima ya afya ambayo Tumestructure kwamba kila mtu mwenye uwezo wowote wa kifedha au kipato chochote aweze kupata huduma za afya. Kwa ni bima ambayo tumefanya kwamba mtu anaweza kupata matibabu yale ya muhimu yote, ku access hospitali zote kubwa na ndogo za rufaa na kadhalika, lakini analipa premium kidogo tu sana, lakini anaweza kupata matibabu ya kutwa, mimi nikimaanisha kwamba matibabu ya kwenda na kutoka kwa daktari na kutibiwa, lakini yako matibabu ya kulazwa, anaweza kupata vipimo mbalimbali, CT scan, MRI, vyote hivyo kwa premium ya 230,000 tu. Kwa hiyo premium ya 230,000, yeye kama mtu aliokatia hiyo bima au alionunua hiyo bima anaweza pamoja na familia yake ya mpaka watu watatu, kwa jumla watu wanne, kwa kiasi chochote cha shilingi 230,000 kwa mwaka ataweza kuipata hii bima ya afya salama kwa kupitia matawi yote yote popote pale ambapo yalipo, nikimaanisha kwamba tawi ambalo lipo karibu na wewe, unaweza ukaingia ukaomba kupata taarifa kuhusu bima hii, lakini pia unaweza kukatia hapo hapo na kwa utaratibu mdogo tu mfupi, ambao hautakuchukua muda mwingi, unajaza tu fomu moja na kuweka viambatanisho kadhaa, lakini utaweza kuipata bima hiyo. Nikibaki pia katika eneo hilo la bima za private, nazungumzia bima za usafiri, za usafiri wa nje ya nchi. Unatakiwa kupata zile tunaziita travel insurance, pia kwa kupitia matawi yetu ya NBC unaweza kupata hizo bima za safari nje ya nchi ambazo zinakava sasa mazingira mengi sana, au riski au perils au majanga ambayo unaweza usiyategemee yakakutokea ukiwa safarini, kama vile kuumwa, labda ukiwa uko nje ya nchi umeumwa, kwa medical expenses zako, gharama za matibabu zinaweza kuwa zikafidiwa kwa kupitia bima hiyo ya travel insurance. Lakini kupotea kwa mabegi, cancellation za trips, labda umepoteza documents zako, visa, all that cost inaweza kawa pia ikaweza kufidiwa kwa kupitia bima ya travel. Umevamiwa, umepigwa, umeumizwa ukiwa safarini, labda kuna trip imekuwa delayed, zile hasara au cost mbalimbali zinaweza zikafidiwa kupitia bima hiyo ya travel insurance. Kwenye upande sasa huu mwingine wa bima za commercial, huko bima ziko nyingi sana, na kwa sababu utakuta sasa operations mbalimbali za maofisi, za makampuni, viwanda, manufacturing, zinakuwa zipo zinazungukwa na risk nyingi sana au majanga mengi ambayo labda wanaweza kawayajua au wako hawayategemei kama itajitokeza, na kama jitokeza jitokeza lini. Basi ni muhimu kwa zile operations mbalimbali kujifanyaje, kujiprotect au kuchukua tahadhari. Lakini kama tunavyosema kwamba bima ni njia moja, kuwa na bima ni njia sahihi ya wewe kupunguza au kuondokana na risk. Watu wengine wanaweza ka opt measure mbalimbali za kupunguza risk au kuondokana na risk, labda kama kuminimize au kufanya nini, lakini kwenye bima tunasema kwamba unaitransfer ile risk ambayo wewe kama mtu ambaye unakaa nayo labda huitaki ikutokee kwako, kwa unampa mtu mwingine ambaye yuko tayari kuichukua in exchange ya premium kidogo au ada kidogo ambayo utailipia. Kwa mnaingia katika ule mkataba kwamba mmoja atasema mimi niko tayari kuchukua hii risk, wewe nirushie mimi, lakini na niko tayari kukulipa labda mpaka hasara ya kiasi kadhaa, na endapo utapata hiyo hasara mimi nitakulipa, lakini labda mwanzoni nipe labda ada kiasi fulani au uchangie kiasi fulani. Kwa hiyo ndo hiyo, that's how it works. So tunazungumzia kwenye upande wa commercial, zipo cover nyingi ya tumeziclassify kulingana labda na nature ya risk yake au jinsi risk ilivyo. Kwa hiyo kwa kupitia pia NBC na makampuni ambayo tunafanya nayo kazi ambayo nimetaja mwanzoni, bima hizi mbalimbali zote zinaweza kupatikana, na NBC tunajitahidi kila mara au kila tunapoweza kutengeneza bima mbalimbali ambazo zinaweza kwenda kurespond to issues mbalimbali ambazo zina raise au ambazo zina emerge kila siku kulingana na mambo na teknolojia zinavyo endelea na vitu kama hivyo hapo. Kwa bima zetu tukopo zipo katika, tunasema kwamba kukiachana na mota ambazo nimezungumzia, bima za magari kwenye upande wa private, lakini pia zipo kwenye commercial. Kuna transporters, najua wana own fleets za magari kadhaa, labda mtu ana magari kuanzia 10, 20, 30, 100, 200, 300.
Na shughuli yake kubwa ni kutransport mizigo ya watu, ya. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwa bima za magari haiishii tu kwenye magari ya private, lakini huku pia tunazungumzia hizo commercial vehicles. Lakini ukiacha wanaosafirisha mizigo, labda mizigo ya kawaida na mafuta, lakini pia huko usafirishaji wa abiria, nazungumzia mabasi ya mikoani, nazungumzia daladala ambazo ziko katika miji yetu, nazungumzia taxi, Uber na vitu kama hivyo, I mean, yeah, usafiri wa taxi na vitu kama hivyo. Kwa zote hizo ni tunaziita commercial line au zipo katika mfumo wa kibiashara. Kwa zote hizo unaweza mtu wa mwenye tunazungumzia transporter mwenye fleet ya magari yake kadhaa anaanza kutaka insurance kwa ajili ya magari yake yote hayo, ambao ni kama nilivyozungumzia upande wa bima zile za private au individual. Riski kubwa ambazo zipo covered tunazungumzia fire risk, gari ikaungua, ikatokea short au chanzo kingine chote cha moto, lakini gari ikaungua. Tunazungumzia damage ya ile gari yenyewe, physical damage out of an accident au collision au overturn au impact ya object mbalimbali. Lakini tunazungumzia theft of that vehicle au truck, au tunazungumzia pia ile third party liability endapo itakuwa yenyewe imekuwa imecause some kind of damage au uharibifu kwa mali ya mtu mwingine au mtu mwingine. Kwa huko tunakopo tuna bima hizo za magari, motor fleet, tuna motor special type, zote hizo unaweza kuzipata kupitia matawi yetu ambayo yapo sehemu mbalimbali nchi nzima. Lakini pia kuna cover ambazo tunaziita property, tumeziclassify kama property, fire, bima za moto kwenye majengo yetu au kwenye mali zetu ambazo mtu anazo. Hii hapa ni bima ambayo inaweza kununuliwa na mtu yoyote mwenye kampuni, mwenye kiwanda, as long as ana mali kama vile building au office equipments, furniture, fittings nazungumzia, au vifaa mbalimbali. Kwa mtu anaweza akachukua hiyo bima against that. Tunazungumzia mahoteli, wanajenga majengo makubwa, tunazungumzia vitu kama traders, warehouses, mtu anajenga godown, anahifadhi mali zake mle ndani. Kwa cover ya fire iko kwa ajili sasa ya majanga ya moto. Na recently majanga yamekuwa yakijitokeza, tumeona yakijitokeza mara kwa mara, masoko yakiungua Tanzania. Sasa ile ndo tunazungumzia sasa cover ya fire ndio inakuja hapo. Na moto ukijitokeza, tunajua kwamba jengo litaungua, lakini mali za mtu yule anayeuza au anayemiliki zile mali zitaungua. Kwa hiyo kwake yeye ni hasara kuanza upya kujenga jengo, kutafuta tena zile mali, kuanza kuziuza na vitu kama hivyo hapo. Tunazungumzia ndo hasara yenyewe sasa, ambapo sasa yeye anaweza siitake, lakini bima kupitia NBC sisi tutakuarrangia hiyo cover, tutakutafutia insurer ambaye atafaa na ili uweze kuplace na uweze kuondokana na hasara kama hizo hapo. Lakini ziko cover ambazo tunazungumzia ziko upande wa engineering, na hapo tunazungumzia contractors wa vitu mbalimbali, majengo, barabara, madaraja, minara kama minara ya simu na minara mingine. Najua tutakuwa ile contract work ambayo unaifanya unatakiwa pia kuikatia bima ya, unaweza kuwa umetoka umeanza kujenga ukafika mpaka stage fulani, then majanga mbalimbali yakajitokeza, let's say kama labda ni matetemeko au mafuriko, barabara ya kilomita 10 inajengwa, lakini baada ya kufikia labda kilomita 5 contractor ashaweka layer mbili tatu, yakatokea mafuriko yakawasha away. Sasa ile ni hasara ambayo itamfanya sasa tayari yeye aanze upya kujenga na atafute funds zingine za kusupport. Kwa hiyo hapo sasa ndo insurance inapokuja, ile contract work unaikatia bima. Apart from that kuna zile equipments, zile equipment zake ambazo unazitumia, plants, mashine mbalimbali, lakini kuna zile materials ambazo pia unazitumia, cement na vitu kama hivyo hapo. How do you protect? Tunawezaje kuzilinda kwa kutumia bima? Zote hizo tunaweza tukazilinda kwa kutumia bima, kupitia hiyo cover ambayo tunaita contractors all risk au erection all risk, ambayo ni cover za muhimu sana kwa ajili ya shughuli zote za engineering work. Lakini pia ziko cover kama machinery breakdown against zile machines ambayo tunazungumzia sasa, how do you protect ile physical damage ya ile mashine. Mashine inaweza Tangu asubuhi imewashwa, ina run vizuri, ikafika muda ikatokea physical damage ya mashine, ikashindwa kuoperate, ikashindwa kurun, na labda hata kifaa kidogo kilichoharibika kinaweza kusababisha labda kuresult katika total loss kabisa, labda mashine nzima kuwa replaced au mashine ili kifaa kiwe replaced na vitu kama hivyo hapo, na hizo tayari ni hasara kwa ile kampuni au kiwanda au yule individual ambao ana run hiyo biashara. Kwa kupitia insurance unaweza ukapata hizo compensation. Cover ziko nyingi, lakini ziko kuna zingine kama system kama miscellaneous, kuna cover za wizi, burglary, wa items au property mbalimbali, lakini ziko bima za kwanza nimezungumzia watu wanao own fleets au biashara za usafirishaji. Anaweza kukatia pia sio magari tu, lakini ule mzigo pia ambao anausafirisha. Tunazungumzia cover pia kama kwenye miscellaneous cover kama za fidelity guarantee, cover against dishonest of the employee. Wewe kama employee, wewe kama employer au mtu una operate a certain kind of business, unaweza kusema huyu ni mtu wangu ambaye namwamini, nampa operate au a hold cash au a hold vitu aina fulani ya kitu, then yeye akawa dishonest kwa kukuibia au akasababisha akafanya mpango wewe upate hasara, uibiwe na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hizo ni cover tunaita fidelity guarantee, lakini kuna cover against money, kuna cover za nyingine mbalimbali, lakini tunazungumzia cover kama employers liability na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ziko cover nyingi kwenye upande wa general, na basically naweza nikasema kwamba kwa kifupi zote zinalenga kuprotect biashara kutokana na risk mbalimbali, nature ya risk jinsi ilivyo, au nature hii risk inaweza ika arise wapi, na iki arise what kind of loss au damage itasababisha tu hasara katika ile institution au kiwanda au ile kampuni, lakini to that individual who is owning that. And the best option tunazungumzia kwenye kwenda sasa ku opt kuchukua insurance. Lakini ziko upande wa marine, cover za marine, usafirishaji kwa kupitia sea au bahari au maji niseme labda hivyo, ambapo pia kuna cover ile vessel yenyewe, meli inaweza ikachukua ikakatiwa bima the vessel itself against damage, inaweza imeungua au imepata ajali, imeharibika. Lakini kuna mzigo au tunasema shehena inasafirishwa let's say kutoka nje ya nchi, kama ni China, kama ni wapi ni wapi, zinakuja Tanzania. Damage au ile loss inaweza kujitokeza while on transit. Sasa hizi cover za marine zinaweza zikafanyaje, zikasaidia kutoa hiyo compensation. Lakini zipo cover pia tunaziita casualty cover kama hizo za liability, public liability. Mtu yoyote anapofanya operation yoyote unatakiwa ufanye kwa manufaa yako, lakini sio ku cause damage au harm to a third party. Na sasa hizo cover kama public liability, endapo an institution au individual atakutwa legally liable to make a compensation, hasa cover kama hizo kama za public liability zitakuja na zitasaidia kufanya hizo. Lakini hapa nazungumza nipo kwenye Uhasibu TV, nazungumza na wahasibu. Wahasibu ni professionals, tunawategemea mtu kama auditor, mwana mahesabu azishauri kampuni vizuri baada ya kufanya mahesabu na kusema kwamba bana, wewe utakuwa uko vizuri na vitu kama hivyo hapo. So wale watu ambao wana practice hizo tuna professionally lazima watakiwa wawe na cover tunaita professional indemnity ambayo ita protect endapo watashindwa kumshauri vizuri mteja wake, ya mwanasheria, auditors, consultants, labda engineering consultants katika maeneo mbalimbali, kwamba lazima anavyokuwa hired na mteja wake ni kwamba atategemea kwamba amshauri vizuri kitaalamu na asipate hasara. Hasa vitu kama hivyo hapo anaposhindwa kufanya hivyo au anapofanya makosa kwenye ku practice as a professional, then hii bima ya professional indemnity inaweza kumsaidia kupay zile losses ambazo legally anatakiwa kuzifanya, kucompensate baada ya kumsababishia yule mtu mwingine hizo hasara. Lakini mwanzo pia nilizungumzia jinsi gani kama NBC tunakuwa wabunifu kila siku na kuja na bidhaa mbalimbali za bima ambazo zinaweza zikaendelea ku protect mazingira mbalimbali au shughuli mbalimbali ya.
Tuna bima ya kilimo, wakulima wa mazao ya aina yote, mazao ya muda mrefu, mazao ya muda mfupi, mazao ya matunda, cereals, tunaweza tukakatia bima yote. Mazao ya muda mrefu kama tea, yote haya tunaweza tukakatia bima. Na tunaangalia je, mkulima anatumia ni input kiasi gani anaziemploy kwenye shughuli yake ya kilimo, lakini anategemea kuvuna kiasi gani. Sasa ile hasara ambazo anaweza kaipata hapo kulingana labda na majanga mbalimbali ambayo yapo covered, tunazungumzia majanga kama ya mvua kuwa nyingi au mafuriko, lakini mvua kuwa chache au ukame, drought, lakini tunazungumzia wadudu na magonjwa yasiyozuilika, uncontrollable pests and diseases. Tunazungumzia majanga kama matukio kama ya moto au wizi wa mazao yakiwa shambani. Tunazungumzia kama storms mbalimbali, vimbunga, upepo mkali. Kwa hizo ni hivyo, hayo mazingira ya mkulima mazao yake yanapokuwepo shambani, lakini mambo kama haya yanapojitokeza yanaweza kumfanya labda asivune vya kutosha. Kama mkulima akawa amepanga kuvuna eka zake, magunia yake labda 10 au 20 ya alizeti kwenye eka moja, lakini kwenye kujitokeza kwa hivyo vitu, aidha mvua zikawa chache au zikawa nyingi zikasababisha alizeti ikaharibika shambani, akavuna magunia 10 badala ya 20, then yale 10 ni hasara. Sasa sisi tunasemaje, huyu mtu kama huyu mkulima anatakiwa apate fidia yake ili aweze kujiandaa kwa msimu unaokuja, kilimo chake kiwe endelevu na kilimo chake kiwe cha tija vile vile. Hatupo tu kwenye upande wa mazao kama nilivyozungumzia hapo, lakini pia tupo katika chain nzima ya kilimo. Nazungumzia upande wa ufugaji pia tuna bima ya mifugo, mifugo ya aina yote, kuku, ng'ombe wakubwa na wadogo, lakini pia ufugaji hata wa samaki. Mtu ana samaki wake anataka kuwakatia bima dhidi ya vifo vinavyoweza kusababishwa labda na vitu mbalimbali. Sasa ile hasara ambayo anaweza kaipata anaweza akatupa sisi katika mpango wetu wa bima kupitia NBC, tukamkatia, tukampa hizo bima ya mifugo, aidha ni ng'ombe, kuku au samaki, ambapo kikubwa tunachangalia ni kifo, vifo vya wale mifugo. Lakini pia tupo katika upande wa bima za misitu, kilimo cha misitu au kilimo cha miti, kwamba sasa yule mkulima wa miti ameshapanda miti yake, let's say ni mti eucalyptus wa miaka 15, by the time una miaka 8, matukio ya moto ambapo sasa atafanya aidha ule mti uharibiki kabisa au value ipungue. Sasa hizo ni hasara ambazo yule mkulima asingependa kuzipata kwa sababu tayari asha invest au ashafanya investment kubwa. Kwa hiyo tunaweza kukatia sisi bima ile miti, tunaangalia value ya ule mti kwamba ule mti una thamani gani, kwa tutampa, tutaucharge au tutampa premium, atalipia premium kulingana na value ya ule mti. Kwa hiyo tutaangalia labda mti iko mingapi shambani, ni aina gani ya mti ambapo yule mkulima anapanda, location labda shamba lake liko wapi, lakini hiyo pia hiyo miti ina value gani. Inapotokea hasara, basi sisi yule mkulima anaweza kupata fidia au compensation mpaka kwenye thamani ile ya miti. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa upande wa bima ya kilimo, tunafanya hii na kampuni ya bima ya Jubilee, lakini tunajaribu kwenda sana katika wakulima mbalimbali, wakulima wa mazao kama tumbaku. Tushafanya huko bima kadhaa na mwaka jana walipata hasara na tuliweza kulipa kidogo madai yao ambao waliyapata kutokana na mvua kuwa sio nzuri. Lakini pia tunaona jinsi gani tunaweza tuka expand project zetu katika mazao labda kama ya chai, ya alizeti, mahindi na mazao mengine yote. Kwa hiyo niseme tu katika tunaangalia jinsi gani tutaweza kuwafikia wakulima wengi zaidi, wafugaji wengi zaidi, lakini pia katika upande wa miti wakulima wengi au wakulima wengi sana wa miti. Lakini bima za mazao au miti labda niseme hazitaishia tu mazao yakiwa shambani, lakini pia baada ya hapo mkulima unayahifadhi vipi katika yale mazao magodauni, au unayasafirisha vipi mpaka sehemu mbalimbali, labda ni sokoni au na mazingira kama hayo. Kama zile bima ambazo nimezungumzia mara ya kwanza, Bima za moto, magodown yenyewe kama jengo, lakini vitu ambavyo viko ndani kama ni mazao yako tutaweza kukatia bima. Lakini ile bima ambayo nilizungumzia mwanzoni, bima ya usafirishaji, mazao yako yanapokuwa katika safari, tunaweza pia tukakatia bima. Kwa hiyo ni upande wa bima za kilimo, lakini pia tupo katika bima za tuna bima yetu ya kikundi tunaita bima ya Nia Njema, kwa ajili ya kutoa mkono wa rambirambi endapo yule ambaye yupo katika mpango wa bima aidha atafariki yeye kama yeye, au atafariki mwenza wake, au atafariki watoto wake, au atapata ulemavu wa kudumu yule memba. Kwa hiyo kwa kulipia bima kidogo tu kama kikundi wanapoingia, basi wanaweza wakawa ikitokea majanga kama hayo ya kifo, tutaweza kutoa hizo fidia, mafao hayo, mafao ya bima za maisha. Kwa hiyo tunajitahidi na tunaangalia kwamba jinsi gani tunaweza tukaendana na wakati na mahitaji yako wapi katika jamii yetu kwa ujumla, na je, bima inaweza kawa solution katika mahitaji yao ili mradi wasipate hizo hasara mbalimbali. Kwa hiyo nipende kusema labda niwakaribishe sana NBC kupitia matawi yetu yote. Kama nilivyosema tunafanya kazi na makampuni mbalimbali, na sisi tukiwa kama wataalamu au kama washauri, tutaweza kuchukua information zako kuona unafanya aina gani ya shughuli au unafanyeje, na je, ni bima gani itakufaa na utawezaje kukatia hizo bima kupitia NBC. Kwa hiyo nipende kukaribisha wasikilizaji wote na watazamaji wote kututembelea na kuweza kupata ushauri mbalimbali kuhusiana na bima. Karibu sana. Asante.
Natumai umeweza kujua huduma mbalimbali za bima zinazotolewa na benki ya NBC. Tumeweza kuongea na Bwana Jackson Kindiwiri, ameweza kutupa taarifa muhimu juu ya bima mbalimbali zinazotolewa na NBC Bank. Kwa hiyo, ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia TV yetu ya Uhasibu TV, tunaomba uende kutembelea matawi mbalimbali ambayo yaliyopo karibu na wewe kwa ajili ya kupata huduma ya bima zinazotolewa na benki ya NBC. Kutoka hapa makao makuu ya benki ya NBC, ni mimi Winifrida Martin kutoka Uhasibu TV.